Si serikali ya William Ruto peke yake, hata serikali zingine zikikuja ama zenye zilikuwa kutoka huko nyuma. Unajua gavana kwa sababu serikali kuu ikiamua kufuatilia gavana ama gavana wanakuwa na makosa mingi sana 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 ya kufuja pesa za kaunti. Kwa hivyo serikali ikiamua kufuatilia mtu kama mwelewe na president atakufunga ama utaimpeachiwa. President akimulika kaunti moja hivi utaenda nyumbani kwa sababu wako na makosa mingi. Kwa hivyo yule Kahiga akiingia, ukiona anaimba wimbo wa William Ruto, si kwamba anaimba kutoka kwa roho yake. Yule anajua kuna wakati itafika ile wakati bunge itakuwa dissolved, ndio utajua ukweli wa mambo. Hata magavana wote wako kwa William Ruto watatoka wote, kwa sababu sasa hivi wanajua ukianza kusema one term unakuwa na mdomo mingi, William Ruto anajua makosa yako, anakumulika hivi, utaenda nyumbani ama utafungwa, utafungulia kesi mingi sana. Kwa hivyo yule Kahiga ako kule kwa personal protection, ni kama Simba Arati kule nyumbani. Mimi namjua, nazungumzia wale watu wenye najua. Yule Simba Arati ameiba, amepora kaunti kabisa, ndio maana munaona anaelewa ground Wale wote ni sampuli moja, ni sampuli moja hao.
kuliko Nyaribo.
Sasa ndio maana unaona wanaimba wimbo wa one term, si, na wanaelewa ground wagie na hapa nabeba mkono juu hivi. Kama Simba Arati ni mwanaume, wacha aseme one term na ashinde gavana kule. Wacha aseme one term mpaka mwisho na ashinde gavana. Mimi namjua atafika mwisho ataruka. Kwa hivyo tumalize hiyo, tukuje mambo ya Rigathi Gachagua. Unajua saa zingine mimi nashindwa kuelewa matamshi ingine nasikilianga kwa wabunge wengine. Unajua Rigathi Gachagua ni politician. Si ni politician? Na kazi ya politician ni nini? Ama politician anataka nini? Si anataka power? Obviously anataka power. Ama mnataka Rigathi Gachagua aseme mimi sasa sitaki hiyo kiti? Si utaonekana kuwa useless. Lazima aseme anataka hiyo kiti. Hata ile kesi ikiisha, watu wa one term msiwe na wasiwasi. Hata ile kesi ikiisha, sisi tunajua msimamo ni ule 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 ule. Rigathi Gachagua hawezi simama. Hata kesi ikiisha namna gani, hata waondoe kesi namna gani. Mimi najua mkono wa William Ruto uko ndani na anaomba kila siku asambaratishe hiyo opposition. Anaomba ile kesi iondolewe. Ikiondolewa ndio Rigathi Gachagua akuwe na tamaa ya kusimama. Ndio hao jamaa wengine wakina Matiang'i na Kalonzo waende kando. Opposition isambaratike. Ndio anyakue mmoja kule.
Na wewe unaombaje?
Mimi hakuna maombi mengine nakwanga nao. Maombi nakuambia ni wimbo ni ule ule wa 2022. Vile sikuamini William Ruto na siwezi muamini tena na hakuna siku. Na hakuna siku mimi si mtu wa kuyumba yumba na hakuna siku nitaamini William Ruto. Kwa hivyo ile kesi ambayo iko kotini kule, number one, nimeona Rigathi Gachagua yeye si kwamba anasukuma ile kesi ndiye aweze kusimama. Rigathi Gachagua hata alisema ameachana na ile mambo ya kuitwa kupakwa tope. Wacha niseme kupakwa tope ama kuwekwa uchafu. Eti yeye ni deputy president wa William Ruto. Kwa sababu saa hii akisemekana yeye ni naibu wa William Ruto, obvious hiyo watu watamtoa marks. Yeye amesema hataki mambo kama hiyo. Anataka kuangalia ile procedure. Unajua politically ile procedure ya kuimpeach deputy president iko na two sides. Side, two processes. Process ya kwanza ni ya kisiasa. Process ya pili ni ya kisheria. Ya kisiasa ilifuatwa sawasawa. Ilifuatwa sawasawa hata kama hongo ilikuwa, hongo ni part of politics. Kama hujui. Kuhonga wabunge ndio waimpeach mtu is part of politics. Ni kama kuiba kura. Kuiba kura is part of the game. Huwezi toa hizo vitu mbili. Kwa hivyo politically Rigathi Gachagua aliimpeachiwa na mahakama haiwezi ingilia hiyo kitu. Kwa sababu walifuata ni wabunge wangapi? Politically inakuanga hivi. Ni wabunge wangapi waliimpeach Rigathi Gachagua? Ile threshold ya constitution wana meet hiyo, wanaweka tick. Hiyo ni political process, wanaweka tick. Wanarusha huko Senate. Ni maseneta wangapi wameimpeach, wamesema ndio Rigathi Gachagua aimpeachiwe ni kiasi fulani. Kisheria inasema namna gani? Wamepitisha hiyo, sawa, wanaweka tick. Hiyo political process iko sawa. Lakini sasa kuingia kwa kisheria ndio hii wanang'ang'ana huko kotini. Hii ya kisheria wakisema Rigathi Gachagua alitolewa kwa ofisi bila kufuata sheria. Wakisema hivyo kuna vitu viwili. Number one, watasema Rigathi Gachagua anastahili akuwe nini? Arudi kwa ofisi. Number two, Rigathi Gachagua mwenyewe ataulizwa unataka aje? Kama ile yenye ulikuwa nimeona kama gazeti ya leo na ya jana walikuwa wanaweka hiyo nini kutoka juu mpaka chini. Zile benefits Gachagua atakuwa compensated na yeye anataka compensation. Alipwe hii miaka yote 5 kwa sababu alistahili kuwa kwa ofisi na hayuko kwa ofisi. Hiyo ni serikali inapoteza nini? Inapoteza pesa. Kwa hivyo itakuwa faida kwa nani? Kwa Gachagua. Kwa sababu nimeona huko ameweka mpaka anataka two cooks, watu wa kumpikia wawili, anataka security, anataka magari, vitu zote zimewekwa hapa kutoka hapo mpaka chini zenye anataka zote, mpaka cleaners, kila kitu, mpaka ile magari ya serikali, vile kitu zote kutoka juu mpaka chini. Yaani akuwe treated kama deputy president for 5 years, and alipwe hizo vitu zote. Hiyo Rigathi Gachagua yeye anataka hiyo, hataki kurudi kwa William Ruto, na hakuna mahali Rigathi Gachagua anasema kwamba nitolewe hii kesi, nitolewe hii kesi ndio nisimame. Hii ni wasiwasi ya hao watu wengine. Unajua mimi siwezi enda kuuliza mtu mwenye anapinga Rigathi Gachagua, ndio ende kumuuliza eti Rigathi Gachagua akitolewa itakuwa namna gani? Obviously ataniambia hiyo opposition itasambaratika, kwa sababu wao wanakuwa na jicho moja, wako na ni jicho moja la kupigia debe William Ruto kila siku. Kwa hivyo siwezi uliza mtu wa adui wa Rigathi Gachagua eti itakuwa namna gani. Siwezi expect nikuulize swali. Kwa hivyo in short, nyinyi wacha niwaambie watu wa tutam. Nyinyi mko na candidate wenu. Shughulikeni na mambo ya William Ruto kila siku. Hii upande ya opposition hapa kando hapa wachana nayo. Ukisikia tukilalamika tukihitaji msaada wenu ndio mnaweza ingilia kati. Kama hamuna haja na opposition, mnaamini hawezi kuwa viongozi, mbona mnashughulika hapa? Si nyinyi shughulikeni na William Ruto kwa sababu already mko na candidate. Nyinyi ngojeeni sisi tuwaletee candidate mwenye atawaosha asubuhi na mapema.